Katika dunia ya muziki huu wa Bongofleva, jina la Alikiba halihitaji utambulisho. Ni jina linalobeba historia, kipaji cha kweli, hisia na mapinduzi. Mwaka huu tunasherehekea miaka 20 tangu msanii huyu alipoanza safari yake rasmi ya muziki. Safari iliyojaa milima, mabonde, mteremko, lakini yenye ushindi wa kipekee.
Mapenzi matamu ya wawili mashallah, waliopendana kwenye hii dunia kama Adamu na Hawa.
Ali Salehe Kiba alizaliwa mnamo mwaka 1986 jijini Dar es Salaam na alikulia mtaa wa Kariakoo. Kipaji chake cha muziki kilianza kung'aa tangu akiwa kijana mdogo, akiwa na sauti tamu na yenye kuvutia, huku akiwa na ndoto kubwa. Alikiba alianza kurekodi nyimbo akiwa kijana mdogo sana. Mwaka 2004 alitoa kibao cha Maria kilichomfungulia milango mingi sana, lakini ilikuwa ni Cinderella ndiyo iliyomtambulisha rasmi kama mfalme mpya wa muziki huu wa Bongofleva.
Yahe, yahe, najua ulinipenda, ilo kutaka penzi kulilinda. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua?
Katika miaka 20 ya muziki, Alikiba ametoa nyimbo nyingi zilizovuma si tu hapa nchini Tanzania bali Afrika nzima. Nyimbo kama Dushelele, Aje, Mwana, Sijuzme, Utu, Mahaba, Makmuga na nyingine nyingi ambazo wewe unazifahamu. Nyimbo hizo zimejenga kumbukumbu kwa mamilioni ya mashabiki. Wimbo wa Aje ulimletea tuzo kadhaa zikiwemo tuzo ya MTV Africa Music Awards au MTV Mama na kutajwa kwenye tuzo za Afrima. Uandishi wake wa nyimbo umejaa ushairi, hekima na hisia za kweli, akionyesha umahiri wa kuimba mapenzi, maisha na uhalisia wa jamii.
Nishaumizwa sana kukinyesha mvua baridi, kwa jinsi ulivyonitesa sitaki urudi. Tell me mami why alinateseka, alinaumia.
Safari ya Alikiba haikuwa rahisi. Kama msanii wa muda mrefu, amekumbana na changamoto nyingi, kutoka migogoro ya kimanagement, ushindani mkali kwenye soko la muziki, hadi shinikizo la mashabiki na wanahabari. Lakini Alikiba ameendelea kuwa imara, akichagua ubora kuliko kasi, ubunifu kuliko kelele. Msanii huyu ameonyesha kuwa ni bora kuchelewa na kuja na kazi nzuri kuliko kukimbilia soko bila mpango.
Hayo yote nisiumize moyo wako, pia ujumlishe na yale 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 mapenzi matamu ya kama halua ya Allah.
Alikiba sio tu msanii, ni taasisi ndani ya tasnia. Amewainua wasanii chipukizi kupitia record label yake ya Kings Music Records, akiwa mlezi, mshauri na mfano wa kuigwa. Mziki wake umechangia kuipa hadhi Bongofleva kimataifa, huku akibaki kuwa na ladha ya Kitanzania isiyochuja.
Za dunia nzima nimezunguka kote, mana ngoma sina. Hii nyimbo ya mshumaa.
Kwa miaka mingi amekuwa nembo ya nidhamu, ubunifu na heshima katika muziki. Mashabiki wake wanampenda kwa sababu anaimba kutoka moyoni na si tu kwa mazoea.
Put your hands up. Up. Washa taa, washa taa.
Kwa mashabiki wake, Alikiba ni zaidi ya msanii, ni historia ya maisha yao. Wengi wamekulia na nyimbo zake, wamependa, wameumia na hata kupata faraja kupitia kazi zake. Wasanii wenzake wanamheshimu kwa msimamo wake, kipaji chake kisichotetereka na uadilifu wake kwenye sanaa. Miaka 20 si jambo dogo katika tasnia inayobadilika kila siku. Alikiba amethibitisha kuwa mfalme si tu kwa nyimbo, bali kwa misimamo, utu na heshima anayoleta kwenye muziki wetu. Leo tunampongeza sio tu kwa nyimbo zake alizotunga, bali kwa moyo aliyoweka ndani ya kila noti. Muziki wake utabaki kuwa kumbukumbu ya kizazi kilichopenda kwa dhati, na jina lake litaendelea kung'aa kama mwanga wa alfajiri milele katika historia ya muziki wetu wa Bongofleva.
Kiota changu cha moyo ni zawadi, zinukie hisia zangu kwako kama waridi.
Happy 20 years Alikiba. Bongofleva inajivunia wewe. Mr. MIDDL Middlesimba, that's my name.
Taki urudi, tell me mami why alinateseka, alinaumia.